Dakika la masaa na ukasema nitamteua tena kwenye mechi za kiwasha samata na shanga mapenzi ya upendo na milele mama. Hey, weza kwa moto, weza kwa moto.
Alianzia chini kabisa na alikuwa anauza baa. Kwa hiyo kama unakumbuka ile interview ambayo ilionekana kwenye Millard Ayo na Ayo TV, alieleza jinsi ambavyo alivyohaso watu wakamuona pale, lakini baadaye alikuja kutoa nyimbo yake ya Hauzimi na ndio ilimtambulisha mpaka sasa hivi yuko kwenye track. Leo hii yupo Arusha na ameperform kwenye Urithi Festival. Mambo vipi mzee?
Fresh kabisa. Yeah, mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimesomea hapa. Yeah.
Umesomea shule gani?
Mimi nimesoma Ngarenaro. Sekondari nimesoma Olorien, Kijenge huko Olorien, kuna shule inaitwa Olorien huko. Yeah.
Okay, mara ya kwanza kabisa wakati tulivyoona ile interview, wakati unaifanya ukiwa unauza baa mpaka sasa hivi mabadiliko yakoje?
Kiukweli mabadiliko ni makubwa sana. Mabadiliko ni makubwa sana tokea na mwanzo ilivyokuwa mpaka nimekuja kutoa ngoma yangu ya kwanza HAUZIMI. Kwanza watu wameipokea kwa ukubwa mkubwa sana. Kiukweli niwashukuru sana Watanzania kwa vile ambavyo wamenipokea na watu vile ambavyo wanasupport mziki mzuri. So mambo mengi kiukweli yamebadilika. Yeah.
Kitu gani ambacho pengine mwanzo ulikuwa hauna lakini sasa hivi unacho, ni kitu gani?
Vitu vingi kama nafasi. Umeona kama nafasi ambayo nimepewa ya kushiriki kuimba kwenye wimbo wa urithi wetu wa nchi yetu, I mean. Ni nafasi kubwa sana ambayo wasanii wakubwa pia walikuwa wana wish kuipata, lakini mimi msanii mdogo ambaye ninaanza lakini nimepata nafasi kubwa kama hii. Hicho ni kitu kikubwa sana kwangu. So nafasi na kutengeneza mafansi au kutengeneza watu wako, mimi nafikiri hicho ni kitu kikubwa sana cha kwanza kwangu kwa sasa hivi. Yeah.
Okay, tofauti na show hii ambayo umeifanya, ushafanya show nyingine wapi?
Nafikiri nimezunguka mikoa kadhaa na Urithi. Tulianza Dodoma, Zanzibar sikufanikiwa kwenda Dar na hapa Arusha. Na show zingine tofauti tofauti mikoa kama Songea, Mtwara, mikoa baadhi nimeshafanya show. Yeah. Nimetumia kama njia kwa sababu nilikuwa naamini hapa wanakuja wadau wakubwa wa muziki, na watu wa tofauti tofauti, wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie, watangazaji, umeona? So nilitumia pale kama njia. So vile ambavyo nilikuwa nimefikiria ndo vile ambavyo ilivyokuja kuwa.
Ni kitu gani ambacho pengine huwezi kukisahau kabisa, yani mpaka hapo ulipofika siku hii ya leo?
Ni ile siku ambayo nilionyesha kipaji changu na kikaonekana na watu wakamjua Benson ni nani, na mpaka hapa nilipofikia. Ile siku kiukweli siwezi kuisahau kwa sababu ndo kama siku ambayo ilifungua njia au milango yangu ya mafanikio mpaka mimi kufikia hapa.